Habari mtazamaji wa Cas Online TV. Karibu katika mfululizo wa simulizi zetu nzuri zenye kujenga na kusisimua. Leo nakuletea kisa. Kisa chetu kinakwenda kwa jina la Ukinikubali na Achana Naye. Tunarudi kwenye ndoa yetu. Nilirudi nyumbani nikiwa nimechelewa kidogo, ingawa sikupanga kurudi na nilishamwaga mume wangu kuwa nitalala kwa mama, lakini ilinilazimu kurudi kwani mama alilazwa hospitali na dada yangu alichukua zamu ya kulala kwa siku hiyo kwa sababu siku iliyofuata mumewe alikuwa anasafiri. Mimi nilirudi nyumbani usiku wa kama saa 2 hivi. Nilipanda bodaboda mpaka nyumbani. Kufika nilisukuma mlango wa geti na kuingia ndani. Niliingia na kwenda moja kwa moja mpaka chumbani. Mume wangu hakuwepo, lakini nilimwona mwanangu wa miaka 2 kalala. Nilishangaa kidogo, kwani mara nyingi huwa tunamlaza katika chumba chake, lakini nilidhani mume wangu kaamua kumlaza pale. Nilitoka na kuanza kumuita binti yangu wa kazi. Niliita mara 2, lakini sikusikia mtu akiitika. Niliamua kumfuata chumbani kwake. Kabla ya kufungua mlango, nilimwona mume wangu akitoka. Alikuwa kavalia boksa, shati kashikilia mkononi, jasho linamtoka. Hajisikii vizuri, nilikuwa namwangalia. Aliniambia bila hata kumsalimia. Sikutaka hata kuingia ndani, kwani nilijua kilichokuwa kimetokea. Ile haikuwa mara yangu ya kwanza kumfumania mume wangu na binti wa kazi. Nilishamfumania kwa zaidi ya mara 5, na katika mara zote hizo niliwafukuza mabinti wa kazi na kutafuta wengine. Ninaposema mara 5 simaanishi kwamba nina ndoa ya miaka 20. Hapana, mpaka wakati huo ndoa yangu ilikuwa ni ya miaka 3 pekee. Ilikuwa ni kawaida ya mume wangu kutembea na mabinti wa kazi, tena wazi wazi, na mara nilipokuwa nikilalamika aliniambia mimi simhudumii vizuri, hivyo kama ninataka aache hiyo tabia basi niache kazi. Aliniambia hawezi kuishi na mwanamke ambaye hatakuwa nyumbani kwa wakati wote, hivyo kama ningekuwa nyumbani kusingekuwa na haja ya yeye kutembea na wadada wa kazi. Siku hiyo nilichanganyikiwa sana, kwani mama yangu ndo mtu pekee ambaye alikuwa akifahamu matatizo ya ndoa yangu. Wakati huo mama alikuwa anaumwa, yuko hospitali, hali mbaya, mahututi na hawezi kufanya chochote. Nilijikuta naingia ndani na kuanza kulia tu. Nilitamani kumfukuza yule binti usiku ule ule, lakini sikuwa na mtu mwingine wa kumwachia mtoto, na siku iliyofuata nilitakiwa kwenda kazini. Usiku nilishindwa kulala. Mume wangu hakuomba msamaha na wala hakujali chochote. Alikuwa akiniongelesha kama vile hakuna kilichotokea. Binti wa kazi yeye alikuwa akilia kwa uoga. Nilimwangalia bila kummaliza. Alikuwa ni binti mdogo sana, wa kama miaka 16 hivi. Mwili hana tena. Nilimchagua mdogo mdogo kabisa, nikiamini kuwa mume wangu hawezi kumtamani. Kuna wakati nilimkasirikia, lakini mara nyingi nilimwonea huruma, kwani niliona kama vile kabakwa. "Dada, lete mtoto nimbembeleze," aliniambia. Nilikuwa nimembeba mtoto analia na mimi ninalia, wote ni kelele, hakuna mtu wa kusikilizana. Ulikuwa ni usiku wa kama saa 6 hivi. Mume wangu nilimwacha chumbani kalala na koroma, hata hajali kama mtoto analia, na mama yangu kalazwa hospitalini. Nilimwangalia yule binti na labda niseme katoto na kushindwa kummaliza. Niliduaa tu. Akamchukua mtoto mkononi mwangu na kumbembeleza mpaka kunyamaza, akalala, mimi nikiwa nimekaa pale pale kama vile sijitambui. Alisema kama nisipokubali ataniua na hakuna mtu ambaye atakuja kuniokoa, kwani hata wewe unajua dada. Yule binti aliongea, machozi yalikuwa yanamtoka, na kwa mara ya kwanza sikumwangalia kama mke mwenza, mwizi wa mume wangu, bali Nilimwangalia kama binti aliyebakwa. Wakati nikiwa katika hali ile, usiku ule ule nilipokea simu. Ilikuwa ni simu ya dada yangu, yule ambaye alikuwa hospitalini akimuuguza mama. Mama alikuwa amefariki dunia usiku ule na alikuwa ananipa taarifa. Nilizidi kuchanganyikiwa. Nilimwamsha mume wangu na kumwambia, lakini hakuonyesha kujali. Sasa unanambia hivyo, unataka mimi nifanyeje? Unataka nikamfufue? Aliongea kwa hasira na kurudi kulala. Sikuwa na namna zaidi ya kusubiri mpaka asubuhi na kwenda nyumbani. Mume wangu alikuja baadaye mchana na kujishaua kutoa pole, akijifanya kujali. Niliumia sana, lakini nilivumilia. Baada ya mazishi ya mama, mume wangu alizidisha vituko. Alikuwa anataka niache kazi. Kila siku ilikuwa ni vipigo, anatembea na wanawake mbalimbali, anapigiwa simu usiku na matusi kila siku. Nilitaka kuondoka, lakini baada ya kifo cha mama sikuwa na sehemu ya kwenda. Niliwaza kwenda kupangisha chumba mjini na kukaa na mwanangu, lakini kabla ya kufanya hivyo niligundua kuwa nina ujauzito wa mtoto wa pili. Hapo nililazimika kubaki na mume wangu. Alinilazimisha kuacha kazi. Nilikataa sana, lakini mwisho wa siku, ili kuepuka manyanyaso na nikiamini kuwa mume wangu atabadilika, niliacha kazi. Nikamfukuza binti wa kazi na kubaki mwenyewe. Niliamini nitamfurahisha mume wangu na yeye kubadilika, lakini wapi. Alizidi kuchelewa kurudi. Alikuwa hakai nyumbani, anabadilisha wanawake kama kawaida yake. Kila nilipoongea naye alijifanya kuwa mimba yako hainitaki, ngoja ukijifungua nitaacha. Hakunigusa tangu mimba ikiwa na miezi 3 mpaka kujifungua. Hata nilipojifungua basi hakuna kilichokuwa kibadilika. Mateso yalikuwa ni yale yale. Hata mtoto alipokuwa mkubwa, mume wangu hakubadilika. Mbaya zaidi, nilikuwa nimeshaacha kazi, hivyo alizidi kuninyanyasa na kunitukana karibu kila siku. Aliacha kuhudumia familia. Nilikaa mwaka mmoja nyumbani sina kitu zaidi ya chakula ambacho nacho alikuwa akitoa kwa mbinde. Hakuna kitu chochote alichokuwa akinihudumia. Niliishia kulia tu kila siku. Kila nilipokwenda kuomba ushauri niliambiwa vumilia. Ndugu zake walianza kunichukia wakisema kuwa namzushia mtoto wao uongo. Walinipa majina mengi na kunitenga kabisa. Hata wanangu waliwachukia na kuwanyanyapaa. Siku moja nilikuwa nyumbani naumwa. Tangu asubuhi yake nilikuwa na homa. Nilienda hospitalini na kuandikiwa dawa, lakini sikuwa na hata shilingi 10. Nilimpigia simu dada yangu ambaye alinitumia pesa. Mume wangu alikuwa na siku 2 hajarudi nyumbani. Nilishampigia simu na kumtumia meseji nyingi, lakini hakujali. Jioni yake alirudi. Ilikuwa kama saa 12 hivi, lakini alikuwa tayari ameshalewa. Sikuwa na nguvu hata ya kugombana naye. Baada ya kutenga chakula na kuwalaza wanangu, niliingia chumbani kulala. Ilikuwa mapema kabisa, wakati napanda kitandani kama saa 2 hivi. Mume wangu bado alikuwa ndani, lakini pombe zilikuwa zishamuishia kidogo. Aliponiona nimelala, alikuja kitandani na kuanza kunishikashika. Nilimwambia kuwa mimi naumwa, aniache, lakini hakutaka. Alisema ananitaka. Alinivamia pale na kuanza kuniingilia kinguvu. Nilitamani kumuondoa katika mikono yangu, lakini nilishindwa. Alinizidi nguvu na sikuweza hata kupiga kelele, kwani ni mume wangu. Hakuishia tu kufanya mapenzi kawaida na mimi. Hapana, alianza kunilazimisha na kuniingilia kinyume cha maumbile. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona upande wa pili wa mume wangu. Aliniingilia kwa nguvu pamoja na maumivu makali, lakini hakujali.
Aliniingilia mpaka nilipoanza kutokwa damu, ndipo alinyanyuka na kuondoka. Aliniacha pale, alienda na kukaa kama siku 3. Mimi nilikuwa ndani tu naugulia. Niliona aibu, hata sikumwambia dada yangu, sikumwambia mtu yeyote. Nilijiuguza mpaka kupona. Aliporudi siku ya 3 alijifanya kuniomba msamaha. Aliniambia ni pombe. Aliongea mambo mengi na kuahidi kubadilika. Sikuwa na hamu hata kumuona, lakini nisingeweza kuondoka kwa kuwa sikuwa na kazi na sikuwa na pakwenda. Sikuwa hata na uamuzi wa kumsamehe, lakini ilinibidi kuvumilia. Hiyo ndo sababu mimi nachepuka. Ungekuwa unanipa mwenyewe wala nisingechepuka. Aliniambia, alikaa kama siku 2 ananibembeleza tufanye tena mapenzi kinyume na maumbile, lakini nilikataa. Alipoona sitaki tena, alinilazimisha tena kinguvu. Kwake nilikuwa kama mtumwa, hivyo nilijikuta nakubaliana na kila kitu. Ulianza kuwa kama mchezo wake kunifanya vile kila siku. Nikili tu kuwa baada ya muda nilizoea, na kwa kuwa mume wangu alibadilika kidogo, akaacha kunionyesha dharau kila mara akininunulia zawadi, alihudumia familia. Niliona labda kweli ndio sababu alikuwa anachepuka, hivyo nikawa namkubalia tu. Tuliendelea na ule mchezo kama mwaka mmoja tu, lakini mume wangu alibadilika tena. Hakutaka kunigusa tena, alikuwa harudi nyumbani, na mara kadhaa alikuwa akiniambia niondoke nikakae kwingine, atanihudumia huko huko. Sikumuelewa. Kila siku nilijaribu kujishusha na kumuuliza tatizo lilikuwa ni nini. Mbona nilikuwa nampa kila kitu, lakini alikataa kuniambia. Siku moja ndo aliamua kuniambia, umepanuka sana, siwezi kuishi na wewe, nataka mwanamke mwingine wa heshima, wewe hapana, tafuta mwanaume mwingine wa saizi yako. Kweli iliniuma sana. Maneno aliyokuwa akiyasema ni kweli. Nilishaanza kuharibika, na kwa kuwa yeye ndio alikuwa akiniharibu, basi niliamini atanivumilia. Hakufanya hivyo. Siku moja alitoa vitu nje na kunifukuza mimi na wanangu wawili. Sikujua hata naenda wapi, lakini yeye alisema anahitaji mwanamke mwingine. Nililazimika kwenda kwa dada yangu ambaye naye alikuwa kaolewa. Kule nilikaa kwa wiki 2, ambapo shemeji yangu alimwambia dada hataki kuniona pale. Mwanzoni hakumwambia kwa nini, lakini baada ya dada kukataa kunifukuza ndipo alimwambia ukweli. Tabia ya mume wangu kufanya mapenzi kinyume na maumbile ilikuwa inajulikana mtaani. Hivyo ni kama kila mtu alikuwa anajua nilichokuwa nakifanya nikiwa naye. Shemeji yangu alizisikia na hakutaka niwe karibu na watoto wake. Dada alijaribu kunitetea, lakini shemeji hakumsikiliza. Alimwambia kama ananipenda sana basi niondoke naye, lakini yeye hawezi kunivumilia. Akihofia kufukuzwa, dada alinipa hela kidogo na kuniambia niondoke. Kwetu tumezaliwa wawili tu. Hivyo baada ya kutoka kwa dada sikuwa na sehemu ya kwenda. Nilikuwa kama chizi. Baba na mama walishafariki na hawakutuachia chochote. Nilikata tamaa ya maisha na mara kadhaa nilitamani hata kujiua, lakini kila nilipowaangalia wanangu nilihisi kama nitawadhulumu. Mara kadhaa nilitamani kuwapa wanangu sumu na mimi kunywa sumu, lakini nilishindwa. Kwa pesa aliyokuwa kanipa dada niliweza kupanga chumba hapa hapa Dar es Salaam, lakini sikuwa na matumaini yoyote ya maisha. Wakati nikiwa katika ndoa, nilipokuwa nahudumiwa kidogo na mume wangu, nilikuwa nasoma baadhi ya makala za watu. Ingawa kuna mambo mengi nilijifunza na kuyafuata, lakini bado nilipenda kuendelea kusoma. Wakati naachika, sikuwa na simu ya kuingia mitandaoni, lakini kwa kuwa nilikuwa na namba za watu mbalimbali, niliamua kupiga na kuomba ushauri. Nashukuru, pamoja na kufanya ujinga mwingi, Bado nilisikilizwa na watu na kushauriwa, wala sikupewa hukumu kama wengine wanavyofanya.